Nafikiri watafute wana Yanga, kaongeni vizuri mkiwa wawili, tutajua namna ambacho wanachokizungumza. Wana furaha katika sura zao, lakini katika mioyo yao wameona mabadiliko makubwa ya klabu ya Simba.
Kwamba wanaogopa kwa sasa.
Nasema kila mmoja nenda kawatafute chemba, ongea nao, usiwaulize kwenye watu wengi.
Umesema wana furaha moyoni, unasema wana furaha.
Unaweza ukawaona hapa ndani ya nyuso zao, lakini mkaa wawili wazungu waulize, watakwambia ukweli mabadiliko ya Simba. Nimesema Simba hii na wiki tatu.
Kisugu anasema klabu iko pale pale.
Nani anasema neno?
Klabu iko pale pale Yanga.
Wanasema nimesema kwa watu wengi. Mimi leo katika mtu aliongea na Yanga watu wengi, mara nyingi ni mimi kuliko mtu mwingine yoyote.
Wamesemaje?
Wamesemaje?
Wamesemaje viongozi wao?
Wanasema tunakubali, tumekiri leo bila mwamuzi risasi, biashara iko imefanyaje?
Bado lawama kwamba wamebebwa.
Wao wenyewe, mmoja huyu
Wanakiri. Ni kweli? Bwana Kisugu, sema ukweli bwana.
man of the match ni Elisasi. Hakuna mwana Yanga wote duniani afanyaje ataibisha.
Wanasema goli la pili mwamuzi amekataa lilikuwa halali kwao.
Amezawadia goli, amekataa penalty. Kwa hiyo nataka kuniambia Elisasi alishindwa kutafsiri sheria 17, si ndio?
Ndio wanavyosema wao.
Nasema kama wanasema hivyo, wanakubaliana na mimi kwamba mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17.
Kwa
Ndio maana yake.
Ipo kanuni
mitazamo yao.
Mwenzako huyu hapa au hapo
duniani.
Kwa mitazamo yao.
wenzako.
Huyu hapo muulize.
Mwenyewe asemi, si nimesema? Mwenyewe kwani kasema?
Muoneshe hii penalti si penalti.
Mwenyewe sikasema?
Muoneshe.
This is clear as penalty. Lakini wana Simba tutaki kumuonyesha mtu vidole. Tumekubali matokeo, tunarudi nyumbani, tunakwenda kujipanga.
Lakini Kisugu, mnajisikiaje kufungwa na Yanga mara tatu mfululizo?
Sisi tumekubali matokeo. Na ndio maana leo tumefungwa kila mmoja mwana Simba, hakuna anamuonyesha vidole mwenzake. Na hii ndio misingi bora ambayo imetengenezwa na uongozi wetu kwa namna ambavyo registration ilifanyaje ilivyofanyika.
Kufungwa kihalali.
Uhalali unaweza kuujua wewe, uhalali unaweza usiujue nini wewe, lakini kiukweli nanyi mmesema kwamba Yanga wanalalamika mwamuzi kawanyima nini wao.
Goli
Kama wanalalamika mwamuzi kawanyima goli, maana yake mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria.
zote.
Tunakubaliana hilo? Mbona mmekuwa kimya?
Tunakubaliana, mimi nakubaliana na wewe.
Basi hakuwa na mechi.
Ni makosa ya kibinadamu pengine wanasema hivyo, lakini kwa upande wenu wanasema nyie mlizidiwa sana dakika za mwisho hizi.
Nendeni mkaangalia takwimu za mpira.
Kwani nani dakika mwisho Yanga sisi?
Mpira ulikuwa wazi, takwimu zilikuwepo, nendeni mkaangalie.
Kijana mdogo Edwin Balua unamtabiriaje kwenye kikosi cha Simba?
Na watabiria mazuri wachezaji wote wa Simba.
Nimekuuliza
Performance yao ilikuwa nzuri, wamecheza vizuri na ubora wao ndio umesababisha kuwepo ndani ya Simba. Angalia cha ajabu, Simba siku zote ikifunga hususan na watani, unaona namna ambavyo mashabiki walivyokuwa na panic. Leo mashabiki wana enjoy, wanakubali matokeo, wanarudi nyumbani katika hali ya kawaida ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kwenda sawa.
Wanasema refa kwa fair kwa upande wao, kuna magoli ambayo wameyapata, lakini refa amesema sio magoli.
Katika watu wa kwanza duniani wanatamani VAR leo ingekuwepo ni Simba Sports. Kilichotokea dakika ya 93 nafikiri mmekiona.
Refa yule sasi.
Lakini sisi kama Simba tunampongeza Hery Sasii kwa kazi kubwa na kazi nzuri afanyaje aliyofanya.
Marefa wanatoka nje ya nchi, tunaomba kuanzia dabi ya Simba na Yanga.
Jamani kidogo tusikilizane kidogo. Bwana Kisugu
Mimi nafikiri mmeona dakika 93 hakuna kanuni yoyote ya mpira duniani inayosema zikiwa dakika za majeruhi isitoe nini penalti. Kosa linapofanyika unatakiwa kufanyaje? Wewe ndio uliyehukumu. Lakini sisi kama Simba tunakubali na tunamtakia heri yule kijana kwa yale maamuzi ambayo anafanyaje aliyofanya.
Na tunampongeza. Bwana Mikoi, nataka utueleze namna ambavyo umetazama kiwango cha golikipa Musa Kamara ambaye leo siku tunaama na wewe na kijiji ndugu yangu. Sema angalia salama.
Oya simu. Maneni sachi mkoni kuna funguo.
Bwana Kisugu, nataka tuambie namna ambavyo mtazama golikipa Musa Kamara ambaye amedaka mchezo wa leo, lakini pia amedaka mchezo uliopita dhidi ya APR kwa dakika kadhaa. Kiwango chake kinatosha kusema Simba mko salama kwenye golikipa.
Mimi nafikiri wachezaji wote tuliosajili Simba ni wachezaji bora.
Bora bora bora.
Musa Kamara ni mmoja mchezaji ambao mwaka tumsajili. Performance yake na kiwango chake nafikiri mmekiona. Na sisi kwa sababu tunajua uwezo wake, na ndio maana management ya Simba wameshawishika kwenda kumchukua. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Kamara anakuja kutekeleza moja majukumu ya kazi yake.
Kwa nambari 17 unaizungumziaje?
Wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri.
Maliza moja moja Debora.
Debora
Anaimbwa sana hapa.
Nasema wamecheza vizuri, kila mmoja ameona. Na ninachosema wachezaji wote wa Simba wametekeleza majukumu yao vizuri, wametekeleza majukumu yao sawa sawa, na ndio maana wana Simba tumekubali, tunarejea nyumbani. Yaliyopita si ndole tugange.
Ubaya ubaya. Ubaya. Nafasi ya tatu, mshindi wa kesho kutwa dhidi ya Coastal Union. Nini ambacho unakiona kwa timu yako ya Simba?
Ni mechi ya kawaida na ni mechi ambayo kama tuliocheza leo tutaheshimu, kwa sababu utaratibu wa mashindano natakiwa ucheze. Kwa hiyo mimi naamini tutakuja tutacheza na tutafanya vizuri inshallah.
Msimu huu matarajio yako ni nini kwa timu yako?
Matarajio makubwa.
Matarajio makubwa na ufahari na ile nani ya Simba inarejea. Ubora wa Simba unafanyaje? Unarejea. Isike. Hii timu ina miezi wiki tatu. Waandishi wa habari mlikuwa shahidi. Ina wiki ngapi? Ina wiki tatu. Performance iliyofanyika kwenye pitch nyinyi mmefanyaje? Mmeiona. Na ndio maana wana Simba wanakubali nini? Matokeo. Ukiwaambia ubaya, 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 ubaya.
Kwa namna ambavyo wamecheza leo, wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans 11.
No comment.
Okay, tumeona on target zimepigwa tatu za Simba kupiga Young Africans tatu. Katika on target tatu ambazo Simba kapiga hajapata goli hata.
Kuna muda mwingine mpira unapokwenda kuamua dakika 90 tunakubaliana na hayo matokeo.
Namna nilivyotazama Yanga sasa hivi wenyewe wanatamba kurejea na kombe ambalo wamekuwa nayo hasa ligi kuu NBC. Upinzani mtawapa wa kutosha kwa staili ya kufungwa mapema hivi?
Mimi nafikiri watafute wana Yanga kaongeeni vizuri mkiwa wawili mtajua namna ambacho walichokizungumza.
Igeuza hivi maiki umeigeuza juu chini, hivyo hivyo.
Wana furaha katika sura zao, lakini katika mioyo yao wameona mabadiliko makubwa ya klabu ya Simba.
Alafu isogeze karibu na mdomo, maana ndogo. Sogeza karibu na mdomo.
Kwamba wanaogopa kwa sasa.
Nasema kila mmoja nenda kawatafuta chemba, ongea nao, usiwaulize kwenye watu wengi.
Umesema wana furaha moyoni, unasema wana furaha,
Unaweza ukawaona hapa ndani ya nyuso zao, lakini mkaa wawili waulize, watakwambia ukweli mabadiliko ya Simba. Nimesema Simba hii ina wiki tatu.
Kisugu anasema tabu iko pale pale, tabu iko pale pale Yanga.
Nani anasema nao? Wanasema nimesema kwa watu wengi. Mimi leo katika mtu aliongea na Yanga watu wengi mara nyingi ni mimi kuliko mtu mwingine yoyote.
wamesemaje?
Wamesemaje?
Wamesemaje binafsi yao?
Wanasema tunakubali, tumekiri leo bila mwamuzi risasi, biashara iko imefanyaje?
Bado lawama kwamba wamebebwa.
Wao wenyewe mmoja huyu
Wanakiri. Ni kweli? Uongo. Bwana Kisugu, sema ukweli bwana.
man of the match ni Elisasi. Hakuna mwana Yanga yote duniani afanyaje? Ataibisha.
Wanasema goli la pili mwamuzi amekataa lilikuwa halali kwao.
Amezawadia goli, amekataa penalty. Kwa hiyo nataka kuniambia Elisasi alishindwa kutafsiri sheria 17, si ndio?
Ndio wanavyosema wao.
Nasema kama wanasema hivyo, wanakubaliana na mimi kwamba mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17.
Kwa
Ndio maana yake.
Ipo kanuni
mitazamo yao,
Mwenzako huyu hapa, hao hapo
duniani.
kwa mitazamo yao.
wenzako.
Huyu hapo.
Mwenyewe asemi, si nimesema? Mwenyewe kwani kasema? Mwenyewe sikasema? This is clear as penalty. Lakini wana Simba tutaki kumuonyesha mtu kidole. Tumekubali matokeo, tunarudi nyumbani, tunakwenda kujipanga.
Lakini Kisugu, mnajisikiaje kufungwa na Yanga mara tatu mfululizo?
Sisi tumekubali matokeo. Na ndio maana leo tumefungwa kila mmoja mwana Simba, hakuna anamuonyesha vidole mwenzake. Na hii ndio misingi bora ambayo imetengenezwa na uongozi wetu kwa namna ambavyo registration ilivyofanywaje, ilivyofanyika.
Kufungwa kihalali.
Uhalali unaweza kuujua wewe, uhalali unaweza usiujue nini wewe, lakini kiukweli nanyi mmesema kwamba Yanga wanalalamika mwamuzi kawanyima nini wao.
Goli.
Kama wanalalamika mwamuzi kawanyima goli, maana yake mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria. Tunakubaliana hilo? Mbona mmekuwa kimya?
Tunakubaliana, mimi nakubaliana na wewe. Ni makosa ya kibinadamu pengine wanasema hivyo, lakini kwa upande wenu wanasema nyie mlizidiwa sana dakika za mwisho hivi.
Nendeni mkaangalia takwimu za mpira. Mpira ulikuwa wazi, takwimu zilikuwepo, nendeni mkaangalie.
Kijana mdogo Edwin Balua unamtabiriaje kwenye kikosi cha Simba?
Na watabiria mazuri wachezaji wote wa Simba. Performance yao ilikuwa nzuri, wamecheza vizuri na ubora wao ndio umesababisha kuwepo ndani ya Simba.
Poa sana.
Asante.